Habari zenu ndugu zangu, kwa majina mimi ninaitwa Njau wa Qatar, na kuna kitu ningetaka kuwaambia, sababu mimi ningetaka watu wote wapendane. Nimeona wasichana wengi wanapigana kwa social media, wanaanza kuchukiana. Wengi wanasema ati wanaonewa na bosi. Mwingine anaona huyu ameongezewa mshahara, mwingine haongezewi mshahara. Ile kitu ningesema makosa si ya mwenye ameongezewa, na makosa si ya mwenye poleni sana. Msijali ati kwa sababu ninakohoa. Ile kitu ningetaka kuambia watu wangu, mtu mwenye anakuwa na makosa ni boss, sababu hata kama anajua anakuongezea mshahara, hastahili kushinda akiambia huyu mwingine na madharau. Alafu wewe ukiongezewa mshahara unafaa ukuwe mpole. Alafu wewe kama hujaongezewa mshahara, jiulize sana kwa nini unaongezewa. Ninaongea hivyo kwa sababu kuna msichana nimeona wakipigana na mwingine kwa social media yako. Alafu kuna kitu kingine nimekuja kudiscover. Wasichana wengi wakifika huku Gulf wanakuaga wanachukiana tu bure. Wacha kuchukiana kwa sababu ile kitu Mungu amenipea, hata wewe si ati ni kukuchagua amekuchagua akakunyima, ni wakati wako hujafika. Na kwa hii dunia hatukuwa tumeumbwa tukiwa kitu kimoja sisi wote. Kwa hivyo kitu ya kwanza ningetaka kukwambia uwe unapenda kazi yako na una respect. Wacha kushinda ukiangalia kazi ya mwenzako. Ukiangalia kazi ya mwenzako, hakuna mahali itakupeleka. Fanya kazi yako, chukua mshahara yako. By the way, unaweza kuwa unalipwa milioni ya pesa na mimi napewa ngiri 200, alafu ukuta mimi mwenye napewa pesa kidogo, najipanga na pesa yangu vizuri sana, na ukute by the end of the day mimi ni tajiri na nimekaa maisha mazuri sana. Kwa hivyo nikataka kukuambia usisikie wivu kwa kenye niko nayo, usisikie vibaya kwa ile kazi mimi ninafanya. Hebu jipende wewe mwenyewe, penda kazi yako na upende pesa yako. Wakati wako utafika. Huwezi kuja tu hivi kudhani ati tutatoshana maisha pamoja. Hatutawahi toshana, hatutawahi toshana. Ninasikia kulala lakini siwezi lala kabla sijawaambia. Watu wapendane, tuache machukiano. Huwezi chukiwa na bosi wako alafu uchukie mwenzako. Na wewe ukiona mtu kama wacha kuona, ukiona mtu kama ana prosper, wacha kusema ati anakusengenya kwa bosi. Na wewe kuna wasichana wengine bado huwaka wako na roho mbaya, wanaenda kukusengenya kwa bosi. Sitaki kusema ati kuna mtu perfect. Kuna watu wanakuaga na hiyo roho. Hata kuna profesa mwingine aliniambia, Wakenya hampendani, wasichana especially mnapigana wenyewe kwa wenyewe, mkiwa kwa kampuni hampendani. Unajua hata sisi wanaume sisi huwaga hatuna ukabila. Sasa mmetoa ukabila Kenya, mnaipeleka ukabila kwa country ingine, hata mtabebwa vibaya. Mimi ningetaka kuambia tu my friend, I am trying to work very hard to make everybody is happy wherever he or she is. And I will continue with this campaign of the people to love each another. Respect your work, respect your boss. Wacha kushinda ukiambiwa mtu unajua nyinyi ndio mnatupana. Mtu anakupigia simu anakuambia story hivi hivi, hata anakuambia bosi wangu ananifanyia hivi, alafu wewe unatamani hiyo maisha. Na acha niwaambie, we stay a very fake life in social media. People will give you a lot of stories, which is a lot of lies. I would like you to take this advice from me, because I've got experience and I know there is people who got more experience than me. But according to me, I don't know what is bothering me too much to you girls, but I really hate to see people suffering. Achani kukuja kwa social media kuwekana peer pressure.
Na wewe kama ni mjinga na uko na roho ya utoto, ukiwekwa peer pressure wewe ndio utaumia. Na mwenye anakuweka peer pressure hata labda unalipa kwa pesa mingi kukuliko. Kuna wasichana wanakuwa na maringo ya kujionyesha kwa social media, kujigamba, unajigamba, unajigamba na hauna kakitu. Lakini wewe sasa unakuja kuharibu wale wengine kichwa. Tuache kuharibiana kichwa. Wacheni tukuje tujengane. Kama unataka uko na stress, kuja kwa nini? Kuja kwa page yako, kuja kwa group yangu ya WhatsApp. Hapo watu wanatoana stress. You are free to talk anything you want because by the end of the day you are a human being and I know you need to talk and to remove those stress. Kujeni kwa hiyo page yangu ya, kujeni kwa hiyo group yangu ya WhatsApp. Lakini mwache kuwekana peer pressure. Eh? Kwa nini vitu mingi ni zinakuwaga ni za kulia tu? Mimi sitaki kuongea sana kwa sababu ninasikia kudosi. Lakini I will continue to tell you how to stay. Watu wapendane. Hata saa hii nikadungwa sindano ngapi, mimi nitasema tu watu wapendane. That is my motto from today. Let's love out another. Ukikuja kwa country wenyewe, tutatoka huku sisi wote tuiache. Na kutakuja wengine. Watu wapendane. Oi.